Wa kuzifanyia nini? Kwenda vacation au kuongeza vifaa zaidi kwa ajili ya kuboresha kazi yako?
Yes, of course, tunamshukuru sana Mheshimiwa Paul Christian Makonda kwa kuthamini uwepo wetu wa Content Creator Tanzania, kwa kuthamini kwamba tuna mchango positive kwenye jamii. Unaona, kwa pia wao kama wao cabinet nzima wakasema okay bwana, tuna vijana wetu wanafanya vizuri, moja mbili tatu, wana mchango positive, ngoja na sisi kama taasisi au serikali kupitia mama yetu, rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan kutuachia hizo hapo bilioni 2, lakini sasa zimeongezeka, sio eti zimeongezeka, imekuwa bilioni imekuwa bilioni 50.
50 na
Unaona? Kwa hiyo sasa mimi nipo kwenye process za kujiandikisha, lakini pia endapo na mimi nikipata gawio, nikikizi vigezo, kwa sababu vigezo na masharti kuzingatiwa, nikikizi vigezo, nikipata hiyo hapo pesa, cha kwanza ndamshukuru Mungu. Cha kwanza ndamshukuru Mungu kwa kutoa tunasema dhaka, fungu la kumi kwa ajili ya kumheshimisha Mungu, lakini kitu wanasema sadaka ya shukrani kwa Mungu, lakini pia cha pili ndaongeza production, vitendea kazi ambavyo vimefanya mpaka leo nipate hiyo hapo pesa.
ndo muhimu.
Lakini kingine ni kuangalia, I mean kwamba personal issues. Yes.
Kama hizo ndoa yako, uwanja wa Taifa muhimu.
Yeah, of course.
Kwa nini hutaki watu wakuchangie, labda mashabiki zako, wadau mbalimbali wakuchangie kwa ajili ya shughuli kubwa?
Pia waza, Kwa sababu ni jambo la kijamii yani, unajua kwa mimi ambavyo nataka nifanye iwe tofauti. Kuna baadhi ya wadau wenyewe watakava baadhi ya eneo, lakini mashabiki wote, tuseme sio mashabiki, Watanzania wote ambao watakuwa na muda huo siku watakuja kuangalia harusi yangu pale kwenye uwanja Benjamin Mkapa, waje waangalie chezaji la UEFA MC Mboneke, ambaye mtumishi wa Mungu na sio muda anafungua kanisa langu linaitwa Mboneke Shalom Shalom.
Ah, so una plan ya kufungua kanisa lako linaitwa Mboneke Shalom Shalom.
Yes. Au ndatoa hiyo hapo Mboneke, watu watasema hayuko serious, ndaandika tu Shalom Shalom Church
Kwa nini umeamua kufungua kanisa?
kwa sababu ndo sehemu ambako nimetokea mimi. Nimekulia kwenye mazingira ya dini, kwa hiyo nayo ile pale spirit ya uaposto.
Ah, you are apostle.
Mm.
Nice.
I have spirit.
You have the spirit.
Yeah, maono Diva kuonyeshwa.
Huwa unapata visions mbalimbali,
Mm.
maono mbalimbali ambayo unaonyeshwa, let's say kuna hiki na hiki itatokea, na kweli kinakuwa kinatokea.
Kwa sasa sijapata hiyo hapo spirit, ni vile na mambo mengi. Kwa hiyo when I'm stay, nitakavyokuwa serious sana na Mungu, najua tu lazima hiyo hapo nguvu ndashushiwa, lakini kwa saa hizi niseme tu kweli sina hiyo hapo spirit ya maono, kwa sababu na mambo mengi sijatulia sana. Yani unajua kuna ile pale kutulia na Mungu muda mrefu sana
Ya kumuomba eh.
ile ya kumwomba Mungu na kutembea na Mungu 100%.
Guys, tap tap the screen, share this live. Tuna interview na MC Mboneke. Hivi karibuni tulimuona mwanamuziki wa kike Tanzania Nandy akiwa yuko katika zile au yale maonyesho ya fashion wanasema Paris Fashion Week, na alikuwa na madesigner wakubwa duniani ambao walimdesign na akawa amevaa amependeza kweli, and the way ambavyo alimpokea and the branding ambayo tumeona, I would really like to give shout out to management yake kama anayo kwa kuhakikisha Nandy anakuwa msanii ambao ukiangalia perception yake nje, she is beautiful and very classy, lakini ameinvest kwenye biashara katika muziki, and at the same time right now tunamwona anaingia kwenye ulimwengu wa fashion. Tuna watu wachache sana Tanzania ambao wameweza kupenya katika engo hizo za fashion na vitu vingine. Wa kwanza ambaye tulimuona zaidi ya mara mbili kupitia Paris Fashion Week kwa miaka iliyopita alikuwa ni Diamond Platnumz. Nandy anaenda kuwa msanii wa pili kuonekana kwenye Paris Fashion Week. Unahisi kuna tatizo gani la uvaaji hasa kwa wasanii au watu maarufu wa Tanzania ambao unapelekea wao kutokupata nafasi hasa za kuheshimika kwenye maeneo ya fashion?
Okay, fine. Tone hilo swali. Sole.
Paris Fashion Week unaijua?
Yeah, I know. Nataka hiyo swali hapo kwenye swali tu. Mwanzoni naijua ile pale.
Unahisi kwa nini wanamuziki au wasanii wengi au watu wengi wa maarufu wa Tanzania hawapati nafasi ya kushiriki vitu kama Paris Fashion Week?
Ah, okay, fine. By the way, kwenye kila industry au kwenye kila fashion, kwenye kila event lazima kuwe na muasisi au mtangulizi kutoka nchi mbalimbali, lakini wengine wanafata. Mfano tumemwona Simba la Masimba, Diamond Platnumz ndiye mfunguzi, ndiye aliyefungua hii hapa njia, by the way, ndo icon ya Tanzania. Kwa hiyo Diamond ameshiriki sana hizo, ameshiriki sana, usikute zingine ameshiriki hata watu hawajaposti, sio unakuta tu ni zaidi na hizo ambazo si tunazijua eh. Unaona? Lakini juzi kati tumeona pia Princess Nandi Madam kaenda pale naye kafanya hiyo hapo issue. Lakini kwa mimi hapa na kwa according to me, kwa sababu hizo hapo engo sio sana mtaalam, lakini according to me niseme tu labda ni wale pale ni target ya wale pale waandaaji kwamba okay, this time tunamhitaji moja mbili tatu kwa sababu ana fit kwenye moja mbili tatu, unaona. Lakini pia niseme labda the way ambavyo labda wasanii fulani wanajiweka kwenye social media zao, that's why wanakuwa be invited kwenye hizo hapo event za hizo fashion. Yes.
Unapenda kwenda kushiriki Paris Fashion Week ukipata nafasi labda?
Yaani hata Diva ukikata saizi simu akisema tu njoo na sasa hivi naenda.
Utakimbia, utaenda.
Yeah, I run away.
Jana kulikuwa na tuzo za Oscars ambao ndo kuamkia leo kwa Marekani wenzetu bado.
Ni tuzo zangu by the way inaitwa Oscar eh.
Ah, okay. Tuzo za Oscar zako jana zimefanyika na tumemwona Michael B. Jordan. Nilikuwa nimepost kwenye divamedia.com, kwenye divatheboss.com, lakini kipengele cha Diva Media hata kwenye project ona sasa hivi I have my media.
Yeah.
Ndio niko Wasafi.
Yeah.
Yani niko Wasafi lakini nina media yangu online na huwa tunaandika andika sana na post. Kwa hiyo tukawa nimepost kuhusiana na tuzo, na ukiangalia ushindi wa Michael B. Jordan umepokelewa kwa ukubwa na waigizaji wengi akiwemo Jamie Foxx ambaye amepost kumpongeza kwa yeye kupata tuzo hiyo.
Yes.
Hiyo ndo tuzo yake ya kwanza kubwa. Lakini movie ambayo aliact wameact imepata tuzo kubwa muhimu tano zile categories.
Wow, up to.
Unapomwangalia Michael B. Jordan ni mmoja kati ya waigizaji wakubwa na wazuri duniani. Baba yake ametoka Ghana kuja huko kwenda Marekani kumshangilia mwanaye bila kujua kama angeshinda. Na ukiangalia speech yake anasema, "My dad is coming all the way from Ghana to come here to support me." Kwa baba yake ametoka Ghana kwenda kumsupport Michael B. Jordan. Tuliwahi kumuona Hamisa Mobetto akiwa na Michael B. Jordan, walipiga naye picha Hamisa alivyoenda Marekani, na ni kipenzi cha wadada wengi, lakini hii ni kitu ambacho watu wengi hawajui kuhusiana na Michael B. Jordan. Aliwahi kumdate mtoto wa Steve Harvey, Lori Harvey, lakini hakuwa anaonekana naye sana kwenye red carpet. Kwa nini? Kwa sababu Michael B. Jordan anatembea na mama yake kwenye red carpet kila sehemu inayohusu utoaji tuzo ya maendeleo, yuko na mama yake, kwa sababu mama yake ndio mtu wa pekee ambaye ni mwanamke anasema aliyempa moyo wake na kuwa pale kwa ajili yake. Tumeona watu wengi maarufu wa Tanzania wakiwa wanawaficha wazazi wao, hawaonyeshi wazi. Unahisi ni kwa sababu hawawahudumii, kwa hiyo hawana muonekano wa kuwa kwenye kamera, au ni kwa sababu wanahofia wazazi wao kufanyiwa vitu vibaya na watu ambao wana chuki mitaani?
Oh, wow.
Mambo ni moto ehe.
Oh, wow. Let me say that. Cha kwanza congratulations kwa Michael B. Jordan. Ni Mwafrika ametuwakilisha vizuri kwenye hizo tuzo kubwa sana.
Kabisa.
Kupitia hiyo hapo movie yao ambayo inafanya poa inaitwa Sinners. Yes. Yes, la movie moja, bonge la moja movie nzuri sana lakini swali ni kwamba Michael Jordan kila sehemu, kila atakakoenda, kila sehemu anakuwa na mama yake, unaona. Lakini sijajua kama mama yake ndo ana play part like a manager au ana Anakuwa naye ka like mama. Lakini niseme tu kwa nini Watanzania wengi wasanii hawaendi na wazazi wao, hawatembei na wazazi wao kwenye ma event au sehemu yoyote, si ndio hivyo eh?
Na wanawaficha watu hawajui wazazi wao.
Na Wow, wanawaficha. Kwa mimi nahisi, kwa mimi huenda sawa, huenda mama yake huyo msanii sawa, hayuko kwenye tuseme hayuko kwenye engo ya usanii. Mfano maybe huenda labda Michael Jordan mama yake before alikuwaga mwigizaji. Kwa mbele ya kamera vitu vyeye ni kawaida sana kwenye kamera kuonekana, yani ni kawaida. Umeona? Kwa sababu ukimzungumzia Michael Jordan sio kwamba labda na ni age sana imeenda, ni kijana. Kwa hiyo usikute mama yake naye alikuwa ni mwana sanaa kuzungukana. Kwa hiyo unakuta labda wasanii wetu wa saizi labda wazazi wao ni watu ambao hawajui chochote kuhusiana labda na industry nzima ya nini ya sanaa. Kwa hiyo ni ngumu sana pia anaogopa kusema watu watakuwa wengi alafu kutakuwa na kamera. Kwa hiyo anaogopa sana. Lakini kusema labda issue ya matuzo, issue labda ya matuzo labda kwa wazazi, issue ni kwamba sometimes sisi mitandaoni unaweza ukakuta msanii ameenda viral lakini haingizi hela. Umeona? Unaweza ukakuta msanii ameenda viral sana, anasema sana mitandaoni, lakini in real life haingizi hela. Hiyo haingizi hela. Kwa hiyo zile kama haingizi hela maanisha automatically nyumbani pia itakuwa ni ile ile static. Hakuta yani kutakuwa ni ile ile hali, haitakuwa inabadilika.
Poa poa.
Yes, of course. Kwa hiyo unakuta tu kule nyumbani wakwambia mbona mtoto wako kule mbona kama hela moja mbili tatu, alafu unakuta mzazi huku hana. Kwa hiyo mi nasema hivyo unakuta.